Gani dhidi ya Simba, na pengine mlikuwa mnaamini leo mnakwenda kuibuka na ushindi wa alama tatu mara baada ya kupoteana kwenye mechi kadhaa?
Leo ilikuwa ni mechi ya kulamba utamu tu. Hakukuwa na jambo lingine lolote la ziada zaidi ya kujilamba na kulamba utamu na kujilamba na kulamba tena na kulamba nyingi.
Kati ya ukwaju, ice cream, balkoni, leo umeenjoy kipi?
Utamu. Kusema ukweli utamu tumesikia raha. Hapo penye utamu tu. Mara kumbe hadi Tanzania wanatoa utamu. Nilijua ni mama hongera, nimesikia umegraduate bwana.
Asante sana.
Hongera sana. Tumekupa zawadi leo ya graduation yako. Umejisikiaje? Raha eh? Nimesemaje hapo? Ehe.
Bwana Ibwe, tuzungumzie dakika 90 kwa namna ambavyo umezitazama. Mnyama Simba dakika 45 zilikuwa sare, lakini 45 zingine Ibenge kitendo cha kuingia mapumziko na kurudi, kuna kitu cha tofauti alikuja nacho.
Mimi sikuwahi kujua kama yule Ibenge katili namna hiyo. Kwa sababu jana Ibenge hajui Kiswahili wala Kiingereza. Kwa hiyo jana kwenye press alisikia nikizungumza kwamba sisi ni underdog, akaniambia mtoto hana akili huyo. Sisi ni wanyonge wa hii mechi, asema pumbavu zake. Sisi tutaingia kama underdog fresh. Kwa hiyo kweli first half akaingiza watu, akawaambia tucheze comfortable, watu wakacheza comfortable kwa kuwaheshimu sana. Kwa kuwaheshimu sana Simba, kwa sababu Simba hana timu mbaya. Ngapi hizo? Ngapi huko?
Mbili hizo.
Mbili.
Hiyo nguvu ya kuongea hivyo unatoa wapi?
Wanalaumiana Hashim.
Haya, na wewe umejisikiaje leo?
Muulize naye akitaka naye mbili tumpe.
Safi. Anasema eti uchukue mbili hapa. Anasema uchukue hapa. Mtoto kautaka eh? Yamelia makofi. So nafikiri kumheshimu Singida kwenye mchezo uliopita na Simba kwenye mchezo wa leo ndo ambako kumetugea mechi nzuri. First half ilikuwa comfortable, second half mwalimu amefanya mabadiliko ambayo yamethibitisha ubora wake. We call it a day. Yeah.
Anaitwa Jafet Kitambala Bola pamoja na
Jefte, Jefte, sema Jefte. Usiseme Jafeti, Jafeti anapatikana Kimbangulile, Ukonga na Jeti.
Walimzungumza
Huyo ni Jefte au Jefi.
kwamba anakosa magoli, wamepigwa.
Ngoja kwanza zai nimueleweshe, ngoja nimueleweshe.
Anaitwa nani?
Sio Jafari. Jefi au Jefte Ibwe Zaka za kazi Kitambala Bola.
Walimzungumza bana mechi na Singida. Hamna striker pale, anakosa magoli. Wale wale wakafanisha na Dube.
wakamfananisha mpaka na Dube.
Haya leo teka lipo alipo. Ili ufanikiwe Tanzania unatakiwa upige hizi timu mbili. Piga kurwa, piga doti. Ili ufanikiwe hata kama hujacheza vizuri.
Mmeanza na nani nyie?
Kwa hiyo lile ni teka refu lamba utamu kuanzia leo. Nimelipa hilo jina rasmi.
Kwamba mnaposema mmelamba utamu kwamba
Jamani, si yani wao mwenyewe alisema kuna watu watakuwa wanagawa utamu. Si yeye akasema. Sisi tumejilambia. Tumejilamba.
kusema kwamba mna nyie ni underdog mbele ya Simba ilikuwa ni mtego au mlidhamiria kuingia kwa kuheshimu?
Hapana, sisi tukitoa utani wa mpira pembeni, hakuna mechi ambayo tumeingia tukiwa tunajua tunakwenda kuishinda hiyo mechi au kwa kumdharau mpinzani. Hakuna mechi ambayo tumewahi kwenda hivyo. Mechi zetu zote unaziona tunacheza vizuri, pengine hatupati matokeo ambayo tunayataka, lakini tunacheza vizuri. Tunaingia tukiwa na comfort. Lakini niwaambieni ukweli kabisa, kama kuna timu naweza kupiga muda wowote saa yoyote hata saa 8 usiku kocha ni mimi Simba.
Kama
Basi kama mtaki, basi kama mtaki.
kuna Ibwe unasema
Na mimi nawaombea kocha abaki huyu mpaka tukutane tena. Huyu huyu wachezeni hivi.
Matola.
Wewe utupendi.
Bana utamu. Ngoja kidogo.
Ibwe hutaki ushindani. Hashimu Ibwe wewe hutaki ushindani.
Afya hiyo baba.
Man of the match, Nasoro Saaduni.
Man of the match Nasor Saaduni amestahili. Nasor Saaduni, njoo waambie wana Simba wenzio wasikie.
Yaani wewe mwamba Hashimu Ibwe ila kukubali.
Subiri hapa ni kwa mfano kati ya Himid Mao na Nasor Saaduni, nani anakuwa man of the match?
Unasemaje kiongozi? Kwa leo mimi nataka Imedi bado kwa man of the match.
Aha. Kwa hiyo sasa rasmi tuna declare kwamba Nasor Saaduni ni man of the match officially. Lakini People's MVP wa match, People's Choice MVP wa match ni Himid Mao Mkami.
Watu hawajajua tu. Wanachagua tu vipi?
Namuita ninja.
Nikwambie kitu bala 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 bala. Azam mna uongozi bora.
Safi.
Na msipokuwa makando makando
Safi.
Nyie je?
Na umesikia?
mtashuka. Mimi sina uongozi. Mimi na wauni.
Na umesikia? Na umesikia?
Mimi na wauni.
Na umesikia?
Mimi na wauni.
Ah.
Mimi hauni.
Basi haya. Kwa hiyo bana, basi.
Mimi sio viongozi. Wanipige nani? Wanipige tu.
Haya basi.
Mimi nimeingia kwa langu taifa.
Basi.
Nimeingia kwa langu taifa.
Basi.
Yaani taifa la mtu.
Basi. Bwana mbembelezeni mwenzenu.
Naongea kweli, mimi naumia.
Basi. Basi.
Simba Simba Mangungu.
Basi. Basi.
Naumia.
Basi.
Wewe kama Simba Simba
Basi.
Naumia.
Basi.
Mangungu.
Sabu mbili tu unafunga goli mbili.
Ikaze.
Yaani wewe kama Simba Simba Mangungu.
Sabu mbili tu unafunga goli mbili.
Ukaja kutukejeli huyu.
Watazamaji, hizi zote ni
Huyu Yanga huyu.
Nafasi mbili.
athari za utamu tuliopewa leo.
Unafunga goli mbili.
Pole pole pole.
Sabu mbili tu Saiduni na kiungo bora yule nani yule?
Pole baba.
Akamiko.
Akamiko. Diara ile. Wanafanya kazi. Kazi mbili goli. Wewe umepata 10.
Wamekata sana. Basi.
Ndio maana tunakwambia wewe umetumwa.
Hamna goli hata moja. Unagonga mwamba tu, unafanya goli cha kulia. Uoza ule. Hamna uongozi pale. Hamna uongozi wa changa zile.
Ila utamu.
Wewe una kocha Ibenge kacheza fainali ya kabingwa. Sio kidogo brother.
Haya basi. Matola mama.
Hiyo ndo kapu yule.
Basi basi basi.
Matola mama tu aondoke.
Haya. Haya.
Matola ndani ya Simba tumtaki.
Bembeleza.
Na wewe Ibwe, kama unataka ushindani, muombe Matola aondoke ndani ya Simba Sports, Mangungu aondoke ndani ya Simba Sports.
Mmefukuza kocha siku nyingi, mngekuwa mshaleta.
Ibwe, Ibwe, ukishindana Simba Mangungu huwezi kupata matokeo.
Mngekuwa serious, mngekuwa mshaleta kocha.
Ah.
Hawako serious.
Wangekuwa serious kama kwa unatimua kocha leo, kocha anakuja kesho. Mchakato wa kufukuza mwalimu unajulikana wiki moja kabla. Mnaanza kutafuta replacement, toa mtu leo, weka mtu kesho. Call it a day.
Wamekwama.
Kwa hiyo nadhani wangekuwa na mwalimu mpya baada ya kumfukuza Pantev wangepata matokeo chanya.
Of course, timu ikiwa na mwalimu mpya inakuwa na morali. Kwa sababu kila mchezaji anatamani kuwa determined kumuonyesha mwalimu anastahili kuwa kwenye first 11 yake. Mimi wamefanya ukweli, Simba wamefanya sabu hizi mbili ambazo nimeziona nikasema hapa sasa kazi ipo. Alipoingia Kibu na Selemani Mwalimu, nilisema this is it. Kwa sababu mabeki wetu inawezekana waliwazuia sana wale wa kwanza kwa nguvu sana. Kwa hiyo zinaingia fresh faces hazijatumika zinakuwa na kweli walionyesha impact mara tu baada ya kuingia, lakini Allahu yaalam, nafasi ilikuwa kwetu leo. Nawapa pole kwa sababu hawakutegemea kupoteza. Tunawapongeza wa kwetu kwa sababu wameshinda. Tuangalie mbele tunakwenda kwenye mechi zinazofuata.
Unajisikia raha kiasi gani?
Aise. Rama. Rama. Hakuna raha kama kulamba utamu. Sasa hivi kwenye bio yangu ya Instagram naenda kuupdate matokeo pale, naandika afisa habari mlamba utamu wa wagawa utamu.
Ibwe, mechi iliyopita.